Alhaqu tasi, haki ya tisa, aladlu bainaha wa baina dharratiha fil qasmi wat-ta'ami wal-kiswa, ni kufanya uadilifu baina yake na baina ya mke mwenza na baina ya mwenzie katika zamu ya kulala na katika chakula na katika mavazi. Haki ya tisa ni kumfanyia uadilifu mwanamke katika upande wa kulala, yani zamu, kadhalika chakula na mavazi. Mfanyie uadilifu baina yake na baina ya mwenzie, usimpendelee mmoja katika hao. Kwa hakika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iko wazi, hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ameipokea Alimamu Tirmidhi, hadithi nambari 1141. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm alqiyama wa shiqquhu ma'ilun, yeyote ambaye watakuweko kwake yeye wanawake wawili, akamili kwa mmoja wapo katika wao, basi atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa upande wake mmoja umemili. Yeyote katika wanaume ambaye atakuwa na wanawake wawili alafu akashindwa kufanya uadilifu kwa wake zake, akampendelea mmoja na mwingine akamdhulumu, basi huyu atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa upande wake mmoja umemili. Al-Imam Ash-Shawkani kwenye kitabu chake Nailul Awtari anasema fihi dalilun ala tahrimi al-maili ila ihda az-zawjatayn duna al-ukhra idha kana dhalika fi amrin yamlikuhu az-zawju kalqasmi wat-ta'ami wal-kiswa. Anasema Al-Imam Ash-Shawkani ndani ya hadithi hii kunapatikana dalili juu ya uharamu wa kumili kwa mmoja katika wake wawili pasina mwingine, itakapokuwa hilo ni katika mambo ambayo mume anayamiliki, kama vile ugavi wa zamu ya kulala, kadhalika chakula, kadhalika mavazi. Haya ni katika mambo ambayo mwanaume anayamiliki, ana uwezo kugawa sawa zamu ya kulala, kadhalika chakula, kadhalika mavazi. Al-Imam al-Allama Ibn Rushd al-Hafidi anasema wakadhalika ittafaqu ala anna min huquqi az-zawjat al-adla bainahunna fil qasmi lima thabata min qasmihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina azwajihi. Hukumu ni kama hiyo, kwa maana ni vile vile wamepatana wanachuoni ya kwamba miongoni mwa haki za wake ni kufanya uadilifu baina yao katika ugavi wa zamu ya kulala, kutokana na kile ambacho kimethibiti katika kugawa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zamu baina wake zake. Kadhalika alimamu Shafi'i, maneno hayo ambayo nimeyataja ya al-Imam Ibn Rushd al-Hafidi yanapatikana kwenye kitabu chake Bidayatul Mujtahid mjalladi wa 3 ukurasa wa 71. Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Al-Ummu mjalladi wa 5 ukurasa wa 192 anasema wadallati sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama alayhi awamu ulama'i almuslimin ala anna ala ar-rajuli an yaqsima linisaihi bi'adadi al-ayyam wal-layali wa anna alayhi an ya'dila fi dhalika.
Anasema Al-Imam Ash-Shafi'i kwenye kitabu chake hicho Al-Ummu, zimejulisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sisi tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila jambo. Kwa hiyo tunatakiwa kustadili kwa kupitia maneno yake na miongozo yake ili tusipotee katika mambo yetu. Kwa hiyo ndiyo maana yeye akasema kwamba zimejulisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yale ambayo wapo juu yake wanachuoni wote wa Kiislamu, ya kwamba inapasa kwa mwanaume an yaksima linisaihi, kugawa kuwagawia wake zake zamu, biadadi al-ayami wal-layali, kwa idadi ya michana na nyusiku, wa anna alayhi, na ya kwamba inapasa juu yake an yadila fi dhalika, kufanya uadilifu katika hilo. Kwa hiyo yatakiwa mwanaume afanye uadilifu katika zamu, kadhalika afanye uadilifu katika chakula. Tambihi, tunapozungumza kufanya uadilifu katika chakula, si kwamba huku anatakiwa kutoa 5,000 na kule 5,000, hata kama upande mmoja kuna familia kubwa. Hapana, yani haiwezekani kwamba huku kuna mke mmoja na mtoto mmoja, lakini upande mwingine tukitazama kuna kijiji labda kuna watu 20. Sasa haiwezekani tumwambie kwamba yeye huko atoe 5,000 na kule 5,000, au huko 10,000 na kule 10,000. Hapana, huku atatoa chakula kinachotosheleza hata kama kitamiliki 40,000, na huku atatoa chakula kinachotosheleza hata kama ni 10,000. Na huo ndio uadilifu. Kwa hiyo wanawake hilo mfahamu. Lakini pia ahlul ilmi wanapozungumza, kama mfano alipozungumza alimamu Shaukani kwamba uadilifu unaingia katika jambo ambalo analimiliki. Kuna mambo mengine mume hawezi kufanya uadilifu kwa sababu hayamiliki mambo hayo. Mfano ni swala la aljimaa. Jimaa, ahlul ilmi wanazungumza hakuna uadilifu, tendo la ndoa hakuna uadilifu, na hilo nadhani mnalifahamu. Miongoni mwa hao katika wanachuoni ambao wanazungumza ni al-Imam Shamsuddin Abul Faraj Ibn Qudama, anasema walaysa alayhi taswiya bainahunna fil wat'i bal yustahabbu wala na'lamu khilafan baina ahli al-ilmi fi annahu la tajibu at-taswiyatu baina an-nisa'i fil jima'i, wa huwa madhhabu ash-Shafi'i, wa dhalika lianna al-jima'a tariquhu ash-shahwa wal-mailu wala sabil ila at-taswiyati bainahunna fi dhalika fa inna qalbahu qad yamil ila ihdahuma duna al-ukhra. Anasema Ibn Qudama Shamsuddin Abul Faraj Ibn Qudama anasema na si lazima juu yake kufanya uadilifu au kufanya sawa baina wanawake katika tendo la jimai, katika tendo la ndoa, bali inasuniwa tu, inapendeza tu kufanya uadilifu, lakini si wajibu. Na hatufahamu sisi khilafu yoyote baina ya wanaochuoni katika hilo, kwa sababu mambo yalivyo haipasi kufanya sawa, kwa maana kufanya uadilifu baina wanawake katika tendo la ndoa, kwa sababu mambo yalivyo haipasi kufanya sawa baina wanawake, kwa maana kufanya uadilifu baina wanawake katika tendo la ndoa. Na haya ndio madhhab ya Imamu Shafi'i, na hilo Kwa sababu tendo la ndoa njia yake ni matamanio na kumili, na hakuna njia ya kufanya sawa baina ya wanawake katika hilo, kwa sababu moyo wake una uwezo wa kumili kwa mmoja wapo katika wao pasina mwingine. Kwa sababu wanaume namna walivyo, anapenda ile sehemu ambayo anadekezwa, sehemu ambayo anatiiwa, sehemu ambayo anapendwa, sehemu ambayo anasikilizwa, ndio sehemu ambayo anamili, ndio sehemu ambayo anapenda. Sasa ikitokea kwamba sehemu fulani anapata utiifu na sehemu fulani hapati utiifu, basi moyo wake unamili ile sehemu ambayo anatiiwa. Sasa sehemu hii lazima itakuwa jimai ni nyingi kuliko sehemu hii ambayo ya mwanajeshi kamanda wa kike. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo hilo halihitaji uadilifu, hilo halihitaji uadilifu, kwa maana si lazima uadilifu. Tendo la ndoa halina uadilifu. Kwa hiyo hilo wanawake mlijue. Lakini pia kuna tambihi, ahlul ilm wanazungumza kwamba haifai kwa mwanaume kuwakusanya wanawake zake, tuseme wake zake, maana wanawake sio Kiswahili sahihi, wake zake, kuwakusanya wake zake kwenye maskani moja, haifai hilo, isipokuwa wao wenyewe waridhie, isipokuwa wao wenyewe waridhie kwamba sisi tumeridhia kukaa pamoja, sawa. Kama hawajaridhia basi atawatenganisha, na hiyo ndio asli, kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wake zake wote aliwatenganisha, kila mmoja na kibanda chake. Kadhalika ni haram kama anavyosema al-Imam An-Nawawi kwenye kitabu chake Minhaju Talibin, anasema yahrumu an yuqima bimaskanin wahidatin wa yad'uhunna ilayhi, ni haram kwa mwanaume kukaa katika maskani moja, katika nyumba moja, ikawa anafanya kazi sasa ya kuwaita wao waje kwake, yani labda akaandaa chumba chake au nyumba yake moja, alafu kaoa wanawake wanne, alafu mwenye zamu ndo anakwenda. Haifai hilo, haifai kwamba mimi naandaa chumba hiki, mwenye zamu ndo atakuja huku. Hamna utaratibu huo. Kadhalika wa an yajmaa baina darratayn fi maskanin illa biridhahuma, akarudia yale maneno ambayo nimeyazungumza. Kadhalika pia haifai kuwakusanya wake wenza wawili au watatu au wanne ndani ya maskani moja, ndani ya nyumba moja, isipokuwa kwa ridhaa zao, wote waridhie katika hilo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tambihi tu. Alhaqul ashir, kabla ya kutaja haki ya 10, kuna ufafanuzi mfupi ambao napendelea ni utoe hapa, kwa sababu ni jambo ambalo linatokea katika majumba. Yaweza kutokea katika upande wa zamu, mwanaume amelala, alafu katikati ya usiku ikatokea dharura ambayo ikamtoa ndani ya nyumba, labda amelala mpaka saa 6, alafu akatoka saa 6 hiyo akaelekea katika majukumu mengine. Sasa utaratibu namna ulivyo katika kufanya uadilifu, kama anavyozungumza alimamu Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Ummu, yatakiwa kwamba atakaporudi, kama atakwenda huko akakaa, labda amesafiri akakaa wiki, akirudi amalizie ile sehemu ambayo amebakisha, kisha ndio aendelee na mwingine. Kwa hiyo mfano alitoka saa 6 ya usiku Yakabakia masaa kadhaa kufika alfajiri, kwa maana kama kulizuka safari ya ghafla akakaa huko wiki, atakaporudi anatakiwa kumaliza yale masaa au kulipia yale masaa ambayo amebakisha, kisha aendelee na zamu nyingine. Ningeyasoma maneno yake haya, lakini ni maneno marefu, yapo kwenye kitabu chake Al-Ummu mjaladi wa 5 ukurasa wa 333. Kadhalika fatwa kama hiyo imetolewa kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-Mawsu'at Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya mjaladi wa 33 ukurasa 202, ukurasa 202 wamezungumza maneno kama hayo. Inaweza katokea sasa mwanamke ndo mwenyewe kasafiri. Inaweza kutokea mwanamke amesafiri. Je, zamu yake inakuwaje? Labda ametoka ameenda kuuguza au safari zake tu. Ahlul ilmi wanazungumza swala hili kwa upana kabisa na kwa maelezo ambayo yenye kuelewekwa. Wanazungumza kwamba mwanamke atakaposafiri kwa idhni ya mume na kwa haja ya mume, sikilizeni makini, mwanamke atakaposafiri kwa idhni ya mume na kwa haja ya mume au kwa lengo la mume, basi atakaporudi mwanamke huyu kwenye safari yake, mwanaume anatakiwa kulipa. Mwanaume anatakiwa kulipa kile ambacho kimempita mwanamke huyu kipindi cha safari yake. Mwanaume anatakiwa kumlipa huyu mwanamke kile ambacho kimempita kipindi cha safari yake. Ikiwa mwanamke huyu amesafiri kwa idhini ya mume na kwa haja ya mume. Yawezekana mume akamtuma mkewe kwamba nenda ukamwangalie mama yangu, nenda ukamhudumie mama yangu. Sasa kwa kuwa amesafiri kwa haja ya mume, basi atakaporudi atakiwa mwanamke huyo alipwe zamu yake. Lakini akisafiri kwa idhini ya mume lakini kwa haja ya mwanamke mwenyewe, siwezekana mwanamke akawa mfanyabiashara au kwa malengo yake mengine ambayo mwanamke anajua mwenyewe, atakaporudi mwanamke huyu hatodai zamu kwamba alipwe, hatolipwa kwa sababu amesafiri kwa haja yake. Akisafiri kwa haja yake hatodai alipwe zamu yake. Ama ile idhini ya mume ambayo ameipata ile imeondoa tu madhambi ambayo angeyapata lao angesafiri pasina idhini yake, lakini masala ya zamu hatolipwa. Haya ndo maelezo ya ahlul ilmi. Maelezo hayo yametajwa kwenye kitabu Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya mjalidi wa 13 ukurasa 202. Lakini pia al-Imam al-Allama Ibn Uthaymeen ameyataja maelezo haya kwenye kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti' mjalidi wa 12 ukurasa wa 433. Na wanachuoni wengine tu wengi tu wametaja. Nimalizie haki ya 10 kwa sababu muda ushakwenda. Haki ya 10, adamu darbiha darban mubarrihan, ni kutompiga mwanamke kipigo ambacho chenye kumjeruhi. Kutompiga mwanamke kipigo ambacho chenye kumjeruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amezungumza, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha Kana aliyan kabira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea uovu wao, kuasi kwao, fa'idhuhunna, hao wapeni mauidha, wapeni mauidha. Kisha wahjuruhunna fil madaji, wahameni wao mahala pao pakulala. Wahjuruhunna fil madaji, wahameni wao mahala pao pakulala. Kisha hatua nyingine hiyo, wadhribuhunna, wapigeni. Fa in ata'nakum, ikiwa watakutiini, fala tabghu alayhinna sabila, basi msitafute juu yao njia ya kuwaudhi. Inna Allaha kana aliyan, hakika amekuwa Allah ni wa juu, kabiran, na ni mkubwa. Hatua ambazo zimetajwa katika aya ni hatua tatu. Hatua ya kwanza, mwanamke akifanya uovu, hatua ya kwanza ni kupewa mauidha, apewe mauidha. Akirudia tena ahamwe kwenye kitanda, akirudia tena apigwe, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi na sio cha kumchana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, fadribuhunna darban ghaira mubarrihin. Wal hadithu inda al-Imam Muslim, hadithu Jabir ibn Abdullah, anasema na waipigeni hao wanawake, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi. Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kupigwa, lakini katika hatua ambazo zimetajwa na aya. Kabla ya kumpiga, inatakiwa kwa mwanaume ampe mauidha mkewe. Akiendelea na uovu wake amuhame kwenye kitanda, akiendelea na uovu wake ndipo ampige, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi, na wala asimpige usoni. Haifai kumpiga usoni, haifai kumpiga usoni, si mwanamke wala si mtoto wala si mnyama. Na swala la kuwapiga wanawake si jambo ambalo linahimidiwa kwa mwanaume. Katika tabia ambazo hazipendezi kwa mwanaume ni tabia za kumpiga piga mwanamke. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kumpiga mtumishi wake wala hajawahi kumpiga mwanamke. Kwa hiyo si tabia njema na sio tabia nzuri. Na kuna baadhi ya wanaume wana tabia hiyo, yeye kitu kidogo tukampiga mkewe, kitu kidogo tukampiga. Hii si tabia sawa, na wanaume hawa ni wanaume wabaya, wanaume ambao hawakuleleka katika tabia njema, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inatakiwa wakome tabia yao hiyo ya kuwapiga piga wanawake ovyo, kwa sababu ni tabia ambayo ipo kinyume na sheria ya Uislamu. Lakini kuna baadhi ya wanawake wao wanajitia ukamanda. Yeye kitu kidogo tukashamvaa mwanaume, kitu kidogo tu kashamvaa mwanamume, nitakupiga uwezi, kashafika usoni, kama unaweza nipige. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Mwanaume akikutishia kwa nitakupiga, kaa kimya, usijitie ukamanda. Mwanaume anagomba, anakutishia kwa atakupiga, alafu na wewe unakwenda mbele yake unaambia nipige uone. Ukipigwa utafanyaje? Na kuna wanawake wao wana damu ya ugomvi. Ukigombana naye kidogo tukakushika, ukigombana naye kidogo tukakushika. Na wengine wanaanzisha ugomvi wa kupigana. Wanawake wapo aina hiyo, na sisi tumeshuhudia kwa macho yetu. Kamkwida mwanaume shingoni, mwanaume hana la kufanya. Yaani mwanaume ndo anakuwa mpole nini? Ukitazama mwanamke ni mtu dhaifu sana, ni kiumbe dhaifu, anatakiwa kuwa nyuma nyuma, sio kuwa mbele mbele kiugomvi. Wewe ukishatishiwa tu na mmeo kwamba nitakupiga, kaa kimya, rudi nyuma, usitie maneno tena, huwezi.
Hapo anampandisha hasira, na yeye ni mwanadamu. Utampandisha hasira, atakuja kung'oa meno, hapo hasara itakuwa yako. Sasa hatutakiwi sisi wanaume kuwa na hasira ya kuwapiga wanawake, kadhalika hamtakiwi nyinyi wanawake kuwapandisha hasira wanaume. Na usiwe ni mwanzo wa ugomvi, usiwe ni mtu mwenye kuchochea chochea ugomvi. Ukikosolewa kubali kosa, kuwa mpole. Hapa nazungumza kwa ujumla kwa sababu watu wametofautiana katika tabia, watu wametofautiana katika malezi, na ndio maana nazungumza kwa ujumla. Kila mtu ana tabia yake na kila mtu wana malezi, na kila mtu ana malezi yake. Kuna makabila yanapenda ugomvi na kuna makabila mengine hayapendi ugomvi, lakini sisi tunazungumza Uislamu. Maana kuna makabila mengine kwa ada yao, kwa utaratibu wao, kama hujampiga mwanamke unahesabika kuwa humpendi mwanamke. Makabila hayo yapo, lakini Uislamu upo kinyume na hayo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuleleka kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni haki ya 10, na itakuwa nimemaliza katika haki za mke ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. Wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza kutaja haki za mume. Sasa nataraji insha Allah wiki ijayo nitamaliza, nitakwenda haraka haraka ili nimalize biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Unasikiliza Mashobe Media.